Tumekuwa na somo ambalo nimekufunza tangu Jumapili iliyopita, kutembea katika uungu, walking in the supernatural. Kutembea katika uungu, walking in the supernatural. Maana ya kutembea katika uungu ni uwezo wa wewe mwenyewe kutengeneza muujiza wako. Una uwezo wa kufanya muujiza. Hiyo ndio maana ya wewe kutembea katika uungu. Maana ya kutembea katika uungu ni kwamba una uwezo wa kubadilisha mambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna kitu ambacho kilitaka uwe kwa jinsi fulani, lakini kwa kanuni za kiroho una uwezo wa kukigeuza na umpe Bwana utukufu. Maana ya kutembea katika uungu inamaanisha kumwakilisha Mungu. Una uwezo wa kumwakilisha Mungu kupitia mambo ya ajabu. Yaani una uwezo wa kumwakilisha Mungu mahali ambapo kuna ugonjwa kwa kuleta afya. Una uwezo wa kumwakilisha Mungu mahali ambapo kuna giza kwa kuleta nuru. Na unisikilize, kutembea katika uungu ni urithi wako. It is your inheritance. Ndio sababu Yesu alikufa. Lengo la Yesu kufa, alitaka tufanane na yeye. Sio tu kwa sura, bali alitaka tufanane na yeye katika matokeo, katika matendo na katika uwakilishaji. Ndio sababu aliambia wanafunzi wake ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Anataka mfanane naye. Hilo neno mtakuwa shahidi wangu ni neno nzito kidogo. Hauwezi ukawa shahidi, hakuhitajiki ushahidi kama hakuna upinzani. Ushahidi unahitajika mahali ambapo kuna upinzani, kuna hali ya sintofahamu. Nitahitaji shahidi aeleze mahakama ya kwamba hii ardhi ni yangu. Kwa sababu gani? Kuna mtu amejitokeza anasema ni ya kwake. Nitahitaji ushahidi ili waeleze ya kwamba hii gari ni ya kwangu, kwa sababu kuna mtu anaidai. Sasa Yesu anaposema ya kwamba mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu na mtakuwa mashahidi wangu, inamaanisha kuna upinzani ambao unapinga ya kwamba wewe huwezi kuishi katika afya. Kuna upinzani ambao unapinga ya kwamba wewe hauwezi ukafanikiwa. Sasa Yesu akasema, nataka mfanane na mimi, nataka niwaingize katika uungu ili muweze kuwa mashahidi wangu dhidi ya pingamizi au licha ya upinzani uliopo unaokataa ya kwamba wewe hauwezi ukainuka, nataka nikupe atakaye kusaidia kutoa ushahidi. So uungu ni urithi wako katika Bwana. Isaya sura ya 8 mstari wa 18. Tuanzie hapo. Katika Isaya sura ya 8 na mstari wa 18. Angalieni. Ukiona neno angalieni au tazama, linamaanisha elewa, linamaanisha tambua. Angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana, ambayo ni mimi na wewe, tulipeanwa kwa Kristo na Bwana. Sasa anasema mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli. Lengo la Mungu, lengo la Kristo ni wewe na mimi tuwe ishara. Kutembea katika uungu inamaanisha uwezo wa kuwa ishara, uwezo wa kutenda maajabu, uwezo wa kufanya muujiza. Hakuna siku hata moja ambayo Mungu alikuokoa ili uwe wa kutafuta muujiza. Uwezo wa kutafuta muujiza umo ndani yako. Nguvu za wewe kufanya muujiza zimo ndani yako. Ndio sababu anasema mimi na watoto hawa ambao nimepewa na Bwana ni ishara na maajabu. Mungu anakushangaa sana ukiwa ombaomba, kiwango cha kwamba hauwezi hata kujiponya we mwenyewe. Yaani huwezi kujiwekea mkono upone, kuna kasoro mahala. Mungu anakushangaa unapotoa machozi wakati kuna shida. Mungu anakushangaa wakati unahangaika kupata suluhu ya kila ambacho kimekukumba wewe, wakati ambapo anajua ya kwamba uwezo wa ishara na maajabu upo kwako. Sikiliza mtu wa Mungu, Unahitaji ujifunze kutembea katika uungu kwa sababu 95% kama sikosei ya changamoto zako, ya mapito yako ni ya kiroho. 95%. Shida unazoziona wewe, changamoto na mapito unayopitia, vingi ni vya kiroho. Na nakumbuka sana neno ambalo mchungaji wangu alinifundisha. Alisema nyuma ya kila changamoto unayoiona kuna roho. So hautatumia vyeti kutatua asilimia kubwa ya changamoto ulizo nazo. Hautatumia hela kutatua mambo mengi ambayo unayapitia. Lazima ujue kuingiza kanuni za kiroho. Ule uwezo wa kuingiza au kutumia kanuni za kiroho ndio unaitwa uungu. That's the supernatural ability to apply spiritual principles. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Uwezo wako wa kutumia kanuni za kiroho kugeuza mambo, kuleta mabadiliko, ndio inaitwa kutembea katika uungu. Uzito wako wa kutumia kanuni za kiroho, aidha kwa kutojua au kwa kutotii, inamaanisha urithi wako umechukuliwa. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi, yani mapambano tunayoyapitia, vitu tunavyovipitia, anasema si juu ya damu na nyama, sio vitu vya kawaida unavyodhani. Sio huyo mama anayekuchukia, kuna roho ya chuki ndani yake. Sio huyo baba amekukataa, kuna roho ya kukataliwa imekuvamia. Sio kwamba ni kawaida ukose hela na ukose kujikimu katika maisha. Hapana, kuna roho ya uhitaji ambayo imekuvamia. Lazima ufike mahala uanze kuona maisha yako kwa jicho la kiroho. Sio tu kwamba umechoka ndio sababu unaumwa. Hapana, kuna roho ya udhaifu ambayo imekuvamia. Kumbuka hapa juzi nimeamka najisikia nimechoka. Nimechoka kweli. Na nasikia kama na maumivu. Akili ya kwanza inasema chukua painkiller, ni nzuri. Lakini kitu kikaniambia, unajua haujawahi niomba nikutie nguvu. Can you imagine? Kwa sababu alisema ombeni mtapewa. Haujawahi niomba nikutie nguvu. Na hamna kwa sababu hamjaomba. So quickly nikaenda mbele za Mungu nikamwambia Mungu, nitie nguvu katika mtu wangu wa ndani, nitie nguvu kwenye mwili wangu. Nahitaji kukua na mkesha, lakini naona kama nimechoka na sitaki kukaa hivi. Nitie nguvu dakika hii. Haikunichukua dakika mingi kupumzika. Ndani ya dakika 30 nilikuwa na uwezo wa kuendesha mkesha bila kulala. Why? Kwa sababu ni kitu cha kiroho kimenivamia. Sasa akili ya kwanza inaniambia nitumie nguvu ya kawaida. Nikienda katika hali ya kawaida ningemeza vidonge, sawa, sio dhambi wala sio shida, nitapata unafuu kidogo, lakini kesho nitashindwa kabisa hata kuamka. So uwezo wa wewe kutumia kanuni za kiroho ndio inaitwa uungu. That's the supernatural. Utaiona vizuri katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi 4. Wakorintho wa pili sura ya 10. Lazima ujue ya kwamba huku unapambana sio na mwili na nyama. Anasema na falme na mamlaka, mapepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Upande huu anasema sasa ili utoke ndani, maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Najua una bidii ya kutafuta hela, lakini unatakana ufike mahala ujue ukosefu wa hela kuna uwezekano uvamiwe na roho ya uhitaji, kuna uwezekano uvamiwe na roho ya ugumu, hardship, ambayo itafunga milango yako. So fanya bidii upande huu, na upande huu mwingine husisha kanuni za kiroho, ndio utembee katika uungu, ndio itageuza hali yako kwa haraka. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Lugha imebadilika. Tunaishi katika mwili, lakini anasema mapambano yetu sio vile unavyodhani, ni vitu vya kiroho. So kutembea katika uungu, Maana yake ni kwamba una uwezo wa kuhusisha kanuni za kiroho na ugeuze wingu kwenye ndoa yako, ugeuze wingu kwenye afya yako, ugeuze wingu kwenye maisha yako. Na unataka tusonge mbele kidogo. Hili ndio somo letu la leo. Sikiliza. Maisha ya uungu yamo ndani yako, yanahitaji kuchochewa. You need to provoke it. Hayapatikani kwa bahati nasibu. No. Sio kwamba ndio leo hii Mungu anataka kukupa hiki ninachokufundisha. Kimo ndani. Unahitaji ujue jinsi ya kukitibua. Tayari Mungu ameshaegeza ndani yako uwezo wa kufanya muujiza, uwezo wa kugeuza mambo kwa utukufu wake. Kitabu cha Timotheo, angalia Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 hadi 6. Kuna kitu ambacho kinahitaji ufanye, uchochee hii hali ili itoke. Angalia wanachosema. Nikikumbuka imani ulionayo isiyo ya unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Angalia hili neno kwa umakini. Paul anamkumbusha Timothy, Timothy, usije ukajiona mtu wa kawaida, kuna kitu ndani yako, na hiki kitu hakitatoka chenyewe, ni lazima ukichochee. Angalia mstari unaofuata. Kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu. Usipofanya hivi italala. Usipofanya hivi utakuwa ombaomba wakati una kitu ndani. Ichochee karama ya Mungu. Akamwambia nitakufanyia kitu kimoja, mojawapo ya kuchochea iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Paul alichagua njia moja ya kutibua Timothy. Akamwambia ili nikuonyeshe una kitu, acha nikuwekee mkono. Kitu kikaamka ndani ya Timothy. Sasa sikiliza, hii ni mojawapo ya njia. Hauwezi ukaishi kila siku unaenda wakuwekee mkono. Kuna njia mingi, lakini chukua ili andiko. Anasema kuna kitu ndani yako. Mungu anakushangaa unapolia kaka. Mungu anakushangaa unaposononeka kiasi hiki. Mungu anakushangaa unapoonewa. Anasema kuna kitu ndani yako, jifundishe kukichochea. Provoke it. Stir it up. Lazima ufanye kitu fulani ambacho kitaweka hai karama yangu iliyo ndani yako ili uniwakilishe katika hali unayoipitia. Naona ukitoka hapa kama mwakilishi wa Mungu katika jina la Yesu. Now nitakupatia kanuni ya kwanza ya kutibua au kuchochea uungu. Nini hiki ambacho kinaweza chochea uungu wa Mungu ndani yangu? Number 1 ni uwepo wa Mungu. The presence of God. Unataka utembee katika uungu, brother au dada au mama, jifunze kutembea na uwepo wa Mungu. Hauwezi ukatembea maisha ya muujiza, maisha ya ishara na maajabu, maisha yatendayo ishara bila kujua kutembea katika uwepo wake. Sikiliza mtu wa Mungu, unaweza kuokoka, unaweza ukawa mtumishi, lakini ukatembea bila uwepo wa Mungu. Inawezekana sana. Unaweza hata ukawa mchungaji kama nilivyo na uwe nje ya uwepo wa Mungu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 na mstari wa 20. Huyu anaongea kuhusu Samsoni. Uwepo wa Mungu umemuondoka na hajui. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20. Una uwezo wa kuwa umeokoka, una uwezo kuwa unatumika, unatoa, lakini uwepo wa Mungu unatembea nje yake. Upo mwenyewe. Nataka unisikilize kwa umakini, sikilize kipengele hiki. Uwepo wa Mungu unapokuja kwako utakuja na kelele. Uwepo wa Mungu unapoondoka kwako unaondoka kimya kimya. Usiwahi sahau hili. Uwepo wa Mungu unapokuja kwako unakuja na kelele. Ndio sababu walipojazwa Roho wa Mungu walijazwa na kelele. Mpaka wakasema hawa watu mbona ni wa Ethiopia, ni Wayahudi, lakini mbona wanaongea kwa kelele hivi, wamekunywa? Uwepo wa Mungu ulikuja kwa kelele, lakini uwepo wa Mungu unapoondoka unaondoka kimya kimya, unaweza usijue. Angalia anachosema. Kisha akasema Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Uwepo wa Mungu unakuja kwa kelele. Utalia ukiwa katika nyumba ya Mungu na unaomba, unatafuta Bwana. Uwepo wa Mungu unapojifunua kwako utapiga kelele, utajipata unaugua, unaomboleza. Lakini nisikilize, utakapoupoteza unaondoka kimya sana, unaweza usijue. That's why unatakana ujifunze njia za kutipua uwepo wa Mungu kama unataka kutembea katika maisha ya ishara. Nini maana ya uwepo wa Mungu, Pastor? Nini maana ya kutembea katika uwepo wa Mungu? Inamaanisha nini? Nitakupa vitu vinne. Nini maana ya kutembea katika uwepo wa Mungu? Kutembea katika uwepo wa Mungu haimaanishi kuvaa nguo nyeupe. Kutembea katika uwepo wa Mungu haimaanishi kutembea taratibu, umeshika mikono kwa njia ya utakatifu wa kujitafutia. No. Kutembea katika uwepo wa Mungu haimaanishi kuwa mkimya. Kuna watu ni wakimya sana, lakini wako very busy na shetani. So usije ukajidanganya ya kwamba mimi ni mkimya nikaa katika uwepo wa Mungu. Nataka usikilize, kutembea katika uwepo wa Mungu haimaanishi hata kuomba. Unaweza kuwa unaomba lakini uko nje ya uwepo wake. So chukua hizi kanuni, zitakusaidia. Nini maana ya kutembea katika uwepo wa Mungu? Number 1, inamaanisha kutunza uwepo wa Roho Mtakatifu juu yako. Ni kutunza uwepo wa Roho Mtakatifu juu yako. Hakikisha masaa yote umejaa. Hakikisha masaa yote una uwezo wa kuhisi ndani yako Roho Mtakatifu anatenda kazi. Ni kutunza uwepo wa Roho Mtakatifu juu yako. Moja wapo ya njia ya kujua ya kwamba natembea katika uwepo wa Bwana, hebu cheki mahusiano yako na Roho wa Bwana. Bado unanena kwa lugha kweli? Na sio tu kunena kwa mdomo, bado unasikia humu ndani, unasisimuka unapoomba, unasikia unavutiwa unaposali, unapomwabudu Bwana, unasikia mtiririko. Hii inamaanisha kwamba uko sawa na yeye. Anytime umeamka na unajisikia uzito fulani ndani, husikii huo msisimko tena, hausikii muunganiko na Roho Mtakatifu, hauoni uhai katika maombi yako. Cheki, kuna kitu kinakuondoa kidogo kidogo katika uwepo wake. Biblia inaita Roho Mtakatifu malaika wa uwepo wake au malaika wa uso wake, Isaya 63 mstari wa 9. Ni kutunza uwepo wa Roho Mtakatifu juu yako. Kutembea katika uwepo wa Mungu haimaanishi kulala kanisani. Hapana, ni kutunza uwepo wa Roho Mtakatifu juu yako. Hakikisha hata kama unapitia changamoto uko vizuri na Roho wa Bwana. Katika Isaya sura ya 63, nenda haraka kidogo studio, maandiko kwanza, maelezo baadaye. Isaya 63 na mstari wa 9. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Licha ya kwamba walikuwa katika mateso, kuna kitu walitunza. Walitunza ushirika wa malaika wa Bwana, the angel of his presence. Aliwaokoa kwa mapenzi yake na huruma zake, aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Malaika wa uwezo wake. Katika mateso, katika mapito, poteza kila kitu sawa, lakini usipoteze ushirika wako na Roho. Yusufu alipoteza kila kitu. Alipoteza kaka, akapoteza koti lake ambalo baba yake alimnunulia, akapoteza nafasi katika nyumba yao, lakini Yusufu hakuwahi poteza uwepo wa Roho juu yake, na ndio sababu Bwana alimuinua. Ukiruhusu kuzama kiasi ya kwamba mahusiano yako na Roho wa Mungu hayapo karibu na wewe, umepoteza uwepo. Namba 2, inamaanisha nini kutembea katika uwepo wa Bwana? Ni kutembea katika wema wa Bwana. Walking in the goodness of the Lord. Yaani unatembea katika baraka. Maana ya baraka ni kwamba unasaidiwa na Bwana. Maana ya baraka ni kwamba Mungu anakusupport. So So kutembea katika uwepo wa Bwana ni kutembea katika wema wa Bwana, ni kutembea katika baraka za Bwana. Angalia maisha yako, unang'ang'ana ama unasaidiwa? Ndio maana ya kutembea katika wema wa Bwana. Unang'ang'ana na haya maisha mwenyewe ama unahisi kusaidiwa? You see, kama mtu anakusaidia kuna wepesi fulani. Kama mtu anakusaidia kuna urahisi fulani. Ndio unafanya, lakini unahisi urahisi fulani. Mtajuaje? Angalia unachoegeza na unachopata. Check your input and your output. Unaposaidiwa unaegeza kidogo, lakini matokeo ni makubwa. Hiki ndio Mungu anataka utunze katika maisha yako. Tunza ule msaada wa Bwana juu yako. Tunza ile baraka ya Bwana juu yako. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 19, angalia uwepo wa Mungu. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Uwepo wake ukipita, unapita na wema wake, nami nitamfadhili yeye. Unaona uwepo wa Bwana? Nitakaye mfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Anapopita na uwepo wake kwako, lazima uhisi kusaidiwa. Mambo magumu ambayo unaweza kutatua mpaka hata wewe mwenyewe unajishangaa, upo katika uwepo wake. Vitu vigumu ambavyo unapita ndani bila kukudhuru na umetoka ndani, hata wewe mwenyewe unashangaa, nilipitaje hapa? Unasaidiwa na Bwana. Inamaanisha upo katika uwepo wake. Jicheki hapa, unang'ang'ana mwenyewe, unapambana mwenyewe, ama unasaidiwa? Ni rahisi mno, nitakuonyesha cha kufanya huku mbele. Namba 3, kutembea katika uwepo wa Bwana inamaanisha nini, Pastor? Inamaanisha kutembea katika utukufu. You are walking in glory. Unatembea katika utukufu wa Bwana. Sikiliza watu wa Mungu, maana ya neno utukufu, utukufu wa Bwana huonekana wakati ahadi yake imetimia. So maana ya kutembea katika utukufu inamaanisha unatembea katika ahadi za Bwana. Acha kwenda na akili zako, acha kwenda na uwezo wako, unatembea katika ahadi za Bwana. Acha kwenda na feelings. Utukufu wa Bwana unapatikana pale ambapo ahadi yake imetimia. Ombea mtu apone, neno lake litimie, kwa mapigo yake tulipona. Akishapona unaona utukufu, utaona tabasamu na furaha fulani imejaa moyo wako, imejaa moyo waliyepona na imejaa moyo wa waliokuja kushuhudia nini kimetokea pale. Utukufu wa Bwana. Omba maombi leo hii na yajibiwe. Uliomba kusudi la Bwana na umejibiwa. Angalia kafuraha kaliyoko ndani yako, angalia ile tumaini iliyo ndani yako, sio ya kupewa na mtu. Inamaanisha utukufu wa Bwana umeonekana. Kutembea katika uwepo wa Bwana inamaanisha unatembea katika utukufu wake, na maana yake ni kwamba unatembea katika ahadi zake. Sijui unafanya fanyaje vitu. Acha kutumia kichwa sana, jaribu kuhusisha ahadi za Bwana. Kuna kitu ambacho unadai, kuna kitu ambacho unamtumaini Bwana atimize. Atakapotimiza upo katika uwepo wake. Kabla hajatimiza unatembea ukikitazamia, nipo katika uwepo wa Bwana, natazamia jambo fulani. Ndio maana ya kutembea katika uwepo wake, ni kutembea katika utukufu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 27. You're walking in his glory. Angalia anachosema hapo. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na furaha zipo mahala pake. Heshima na adhama. Hilo neno adhama ni utukufu. Kwa Kiingereza anasema honor and glory are in your presence. Heshima na adhama. Look, unataka utembee katika uwepo wa Bwana. Jifunze kutembea katika heshima. Yaani unamuheshimu Mungu na unategemea neno lake, na kupitia pale uwepo wake utakuwa na wewe. Namba 4, nini maana ya kutembea katika uwepo wa Bwana? Kutembea katika uwepo wa Bwana inamaanisha unaishi katika fadhili na neema yake. You live in mercy, under mercy and his grace. Haujitegemei, haujivunii, unategemea fadhili za Bwana.
Na unategemea neema ya Bwana. Kaka sikiliza, maana ya neno fadhili au huruma za Bwana ni wakati ambapo Mungu anafunika mapungufu yako. Mungu anafunika udhaifu wako. Anaenda kinyume na udhaifu wako kutimiza jambo ambalo wewe usingeweza. Na kutembea katika neema inamaanisha Mungu anahusika na unachokifanya. So kutembea katika uwepo wa Bwana ni kwamba hautegemei au hauogopi udhaifu wako. Licha ya kwamba kuna vitu umepungukiwa, bado unamwamini ya kwamba atakusaidia. Licha ya kwamba kuna vitu ambavyo hauwezi, bado unamtegemea Bwana ya kwamba Mungu, ninajua hiki uwezo wangu hautaweza, lakini nakutegemea uwezo wako uweze. Unatembea katika fadhili na katika neema ya Bwana. Nitarudia hilo andiko la Kutoka 33 na mstari wa 19. Angalia uone uwepo wa Mungu hapa. Hivi ndio vifurushi vinavyobebana na uwepo wake. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Anatangazaje? Songa mbele. Nitalitangaza jina. Anasema nami nitamfadhili yeye. Kwa Kiingereza anasema I'll be gracious to him. Nitamfadhili, nitamsupport. Hilo neno kufadhili, nitakusupport. Nitakayemfadhili, nitamrehemu. I'll be merciful. Nitamfunika. Ndio maana yake. So kutembea katika uwepo wa Bwana ni mtu ambaye hauogopi tena udhaifu wako, hauogopi tena unyonge wako, lakini unatembea katika tumaini ya kwamba Bwana atakusaidia. Acha tusonge mbele kidogo. Tembea katika kwa nini unahitaji uwepo wa Bwana? Why do you need it? Nahitaji uwepo wa Mungu kwa nini? Hii itakusaidia kujua madhara ambayo unajiletea kwa kufanya vitu nje ya uwepo wa Bwana. Na nitakapokuonyesha utagundua ya kwamba oh, kumbe hili ndio tatizo langu. Wengi unadhani umerokwa, wengi unadhani ni shetani amekuvamia. No, udhaifu wako ni kwamba umetoka nje ya uwepo. Nitakupa vitu vichache hapa. Number 1, unahitaji uwepo wa Bwana ili ukusaidie kutimiza ndoto na malengo ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna malengo inatokea, hiki kitu kinadhihirika kupitia malengo, ndoto za moyo wako, mipango ya maisha yako. Nao uwepo wa Mungu unahitajika ili uweze kuyatimiza. Sasa unaona kwa nini unapanga sana na hujawahi fikia? Unaona kwa nini una haja ya moyo haujawahi fikia? Ni kwa sababu uliipata lakini ukahepa, ukaacha uwepo wake. Hii inatuleta kwenye kitabu cha Zakaria sura ya 6, naamini mstari wa 6 pale ndivyo anasema, sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho wangu. Naamini ni Zakaria sura ya 6. Ukiangalia kutoka mstari wa kwanza anasema, nikatazama and then nikaona kinara, na kilikuwa ni kinara ambacho kimejaa mafuta, utajiri huo, na kilikuwa ni kinara cha dhahabu. Mafanikio hayo, starehe hizo. Akasema na kimejaa mwanga. Anasema nami nikataka kuondoka ili atoka aende akipate. Biblia inasema mstari wa 6 akamwambia stop, sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho wangu. Maana yake ni kwamba umeota vizuri. Anasema hapana. 4:6. Sio kwamba, nisikilize, una malengo mazuri, una ndoto nzuri, lakini anasema kaka, usiende, subiri nikushike mkono ili utimize ndoto zilizo katika moyo wako, ili utimize malengo ambayo Mungu ameweka ndani yako. Sikiliza, Mungu anaongea na wewe kupitia maono. Mungu anaongea na wewe kupitia mzigo. Mungu anaongea na wewe kupitia ndoto za moyo, the desires of your heart. Ndio njia ambayo Mungu anasema na wewe. Mungu ameweka mzigo ndani yako ya kutaka ujenge nyumba yako. Mungu ameweka mzigo ndani yako ya kutaka kuanzisha kampuni. Mungu ameweka ndoto ndani yako ya kutaka kusomesha watoto wako nje ya nchi. Anasema na wewe kila ambacho anataka kufanyie ni malengo mazuri, lakini anasema sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, subiri nikushike mkono.
Mungu ameweka mzigo ndani yako wa kuwa mchungaji wa kimataifa mzuri mno, very good. Lakini anasema nisikilize, sio kupitia tu bidii yako, nishike mkono twende na wewe. Nataka nikupe andiko hili likusaidie, sitapoteza muda sana. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15. Sasa hii inakusaidia kujua kwa nini una vitu vizuri sana moyoni. Ukiongea na watu wanatikiza kichwa, nitafanya hiki, mimi maisha yangu siwezi nikateseka. Yaani katika maisha yangu nataka niishi maisha masafi sana. Ndoto nzuri unazo. Wazazi wako akisikia ukiongea wanaona kama huyu jamaa yuko vizuri. Sema mimi watoto wangu hawezi enda kwa shule za serikali. Watoto wangu wataenda private. Tena nataka ifike mahali ambapo watoto wangu naenda kuwachukua na helikopta. Mungu hata kukataza. Ndoto nzuri unazo. Lakini ndugu yangu, lazima uwe na uwepo wa kihelikopta. Lazima uwe na uwepo. Lazima ulipe gharama ya kupata uwepo wake ambao utakupeleka kutoka kwa shule za serikali ukupeleke katika hiyo international unayotaka. So chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako anakudai muda na yeye. Hey, nitarudia. Kila ambacho Mungu ameweka ndani yako atakudai muda na yeye. Whatever God has deposited in you, he will demand your time with him. Ndio sababu ukitaka kuzaa mtoto wa tembo lazima uwe tayari kubeba mimba miaka 21, miezi 21. Is it? Ni 21 eh? Tembo. Huwezi kubeba mimba ya tembo alafu ukae siku 21 utazaa kifaranga. Kwa sababu huo ni muda wa kuku. Sijui kama unanielewa hapa. Hauwezi kusema nataka kuzaa ng'ombe wa maziwa alafu ukae siku 9 utazaa panya. Yeye ndiye anakaa siku hizo. Chochote ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako anakudai muda na wewe. Ukitii na kumpa huu muda atakusaidia kukizalisha. That's why angalia, ni natural. Kuku akitaka vifaranga haijalishi mayai aliyonayo ni 20, ni 24. Sheria, the natural law, sheria ya kawaida inamwambia lo, kuku unataka mayai yako ni yageuze yawe vifaranga? Kuku anasema ndio baba. Anasema itabidi ujitenge ukae siku 21 eneo moja, uwache kutangatanga, kaa pale, ukitoka utoke kwa ruksa. Kuku anasema tayari, anakaa. Wenzake wanakula, kuku amekaa, anabadilisha mpaka sauti. Nini anachofanya? Anageuza mayai yawe vifaranga. Inakuwaje wewe una maono makubwa sana lakini hauna muda na Mungu? Unaona vitu ambavyo tunapitia, unazunguka mjini, wameniroga, oh hii ni jini Maimuna. Hakuna Maimuna hapa. Hii ni jini uzembe. Hakuna Maimuna hapa. Oh, hii ni laana ya ukoo, naishi na hizi babu ndiye alinichezea. Acha babu apumzike, sisi tuko hapa. Sisi wenyewe tuko hapa. Unaweza zaliwa katika umaskini lakini haimaanishi utakufa katika umaskini. Una uwezo wa kugeuza mambo. Mpatie Mungu muda anaohitaji. Angalia hili. Tazama, mimi nipo pamoja nawe. Mungu anamwambia huyu ndugu, mimi nipo pamoja nawe. Nitakulinda kila uendako. Nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, nitakuleta mimi. Kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Hey, anasema ni hivi, nimeweka vitu ndani ya moyo wako, nataka nivitoe. Fanya kitu kimoja, usiende na mke wako tu, usiende na marafiki tu, tenga muda twende na wewe. Siwezi nikakuacha mpaka nitakapohakikisha kwamba nilichoweka ndani yako nimekitoa. Do you know maono yako yana nguvu kuzidi mauti? You can challenge death by your vision. Maono yako yana uwezo kuzidi mauti. Maono yako yana uwezo wa kuangamiza corona. Unajua kwa nini? Ukishajua mahali unapokwenda na ushike Mungu aliyekuonyesha mahali unapokwenda, ni vigumu sana shetani yoyote akuchinje. He can do it. Mradi una Mungu. That's why unaona Mungu alikuwa na Yesu. Wakati mmoja adui akapanga, huyu kijana mwana wa Mungu huyu tunaenda kumuua ndani ya maji. Adui akakusanya mapepo yote ya maji. Yesu amelala kwenye mtumbwi akasema tunamzika hapa, huyu anakufa hapa.
Unajua walipomwamsha, unaona kitu alichofanya. Neno la Mungu linasema Petro akaenda akasema, mkuu, haujali ya kwamba tunakufa, amka. Alipoamka hakwenda tu straight akasema aliamka akacheki. Unajua alikuwa anacheki nini? Alikuwa anatafuta kama kuna mti. Kwa sababu Biblia ilikuwa imeandika atakufa kwa mti, sio kwa maji. So alipoamka akacheki kuna vichaka hapa, hakuna. Mti umepatikana, hakuna. Akawarudia akawaambia, mbona mna imani ndogo? Mimi siwezi kufa kwa maji. Peace. Akarudi kulala. Kwa sababu gani? Anajua mahali anakokwenda na anayekwenda naye yuko naye, anamlinda kuhakikisha kwamba ametimiza. Look, uwepo wa Mungu utakusaidia kutoa kilicho ndani yako. Una mzigo upi? Pastor, mimi ninajua nitakuwa mtu wa kimataifa. Lazima uwe na muda wa kimataifa kwa Mungu. Pastor, mimi nitakuwa mwanabiashara mkubwa. Sawa, lazima uwe na muda wa kutosha na Mungu wako, heshima ya kutosha juu yake, and then utaona anakutoa. Uwepo wake unakusaidia kutoa kila ambacho ameweka ndani yako. Yohana 15 na mstari wa 5. Angalia uone maandiko. Najitahidi niende ili nikupatie kila kitu hapa. Anasema mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Unaona, atakayekaa ndani yangu na ruhusu na mimi nikae ndani yake, atazaa sana. Hawezi akawa mtu wa kawaida. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Haijalishi bidii mlionayo. Kaka, naamini hiki kipengele kinajibu frustration zako. Kuna mtu uko hapo uko frustrated sana, kila kitu hakiendi, hakuna kinachosonga bwana, kila milango imekataa. Angalia muda wako na Mungu, angalia tumaini lako kwa Bwana, angalia imani yako na Mungu. Nini kinafanyika? Ndoto zako zinadhalalishwa kiasi hiki kwa sababu muda wako na Mungu ni mdogo. Uwepo wa Mungu unakusaidia kutoa kila ambacho Mungu ameweka ndani yako. Namba 2. Kwa nini nahitaji uwepo wa Mungu, Pastor? Unahitaji uwepo wa Mungu ukuokoe na kukuponya. To save you and to deliver you. Nataka unisikilize toka na hili neno, na nalisema bila aibu. Shetani anakuchukia sana. Yaani adui anakuchukia mno. Ndio sababu Biblia inasema mpinzani wetu, our adversary the devil. Shetani anakuchukia mno dada. Haswa wewe mwanamke uliye hapa, adui anakuchukia sana. Nataka nikuonyeshe kwa nini adui anakuchukia wewe kama mwanamke. Hajui mbegu utakayotoa ni ipi ambayo itabonda kichwa chake. So afadhali ya kuwahi mapema kabla hujaolewa, hakikisha usipate mume mzuri. Ukiolewa afadhali ya vuruge amani ya ndoa yako ili usiwahi pata muda wa kuomba, kwa sababu anaogopa sana mbegu iliyo ndani yako. Ukiwa na mume mzuri atapambana afunge tumbo lako usiwahi pata mtoto, ili mtoto asije akatoka kwako akaweza kumvuruga. Na ukipata watoto anapambana sana, afadhali ya wavuruge ili wasisimame kutimiza kusudi lake. Anakuchukia mno. Na wewe kama mwanaume, adui anakuchukia kwa sababu anajua wewe ni kuhani. So anajua unaweza tamka kitu kizuri ambacho kitafungua hatima za watoto wako. So atakuvuruga ili uwe na maneno machafu, matusi kila saa. Anakuchukia kwa sababu anajua wewe ni mfalme. Una uwezo wa kuweka mwongozo fulani kwenye familia, watoto hawa wakafika mahala wakatimiza kusudi la Mungu. So afadhali ya kuvuruge ili usiwe na muda hata na watoto, usiwe na muda na mke. Or anakuchukia kwa sababu anajua kabisa wewe ni nabii, you are a prophet, ukiomba litajibiwa. So lazima achukue muda wako wote. Usiwahi kuwa na nafasi ya kuomba na familia yako, hata usiwe na nafasi ya kujiombea na kuombea watoto wako. Na adui anakuchukia kiasi hiki, ili ukaweze kufanya kile Mungu anataka ufanye, lazima ujifunze siri ya uwepo wake. Uwepo wake utakuokoa na uwepo wake utakuponya. Haujui mitego ambayo adui amepanga mbele yako. Nataka uangalie kitabu cha Zefania sura ya 3 na mstari wa 17. Uwepo wa Mungu utakuokoa na uwepo wa Mungu utakuponya. He saves and he delivers you. Angalia ile andiko. Bwana Mungu wake yu katikati yake, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Mungu uwepo wake sio wa kukushangilia tu na kukutazama. Mojawapo ya kazi yake ni kukuokoa. He saves you. Kuna ajali ambazo atakuepusha nazo hata hutakuwa na nafasi ya kuambia watu. Kuna watu wabaya ambao atakuepusha nao hata usiwe na nafasi ya kuwahi kutana nao. Anasema atakuokoa, and then hapa anasema atakushangilia kwa furaha kuu. Atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Mungu uwepo wake ni wa kukuokoa, ni wa kukuponya. Anataka akusaidie uepuke mitego fulani. Kaka, mbona unaingia katika mashimo tu kama nyumbu? Yaani unaingia tu mwenyewe katika mitego. Umesaini vitu vingi sana ambavyo sio vizuri. Umejiingiza katika mahusiano ambayo sio mazuri. Yaani umefanya vitu ambavyo sio kabisa. Adui yuko kazini kaka. Na katika maisha yangu ya kutembea na Mungu, na kuambia ukweli, mimi sijawahi ona shetani na macho yangu. Hivi nione mtu anasema mimi ni shetani, sijawahi ona. Lakini nimeona matendo ya shetani. So usitegemee shetani utakutana naye. Shetani unayemuona kwa picha amevaa pembe, huyo ni wa kwao. Shetani hayupo wa pembe, kwa sababu anajua akivaa pembe watamjua. Paulo alipokuwa anafanya utafiti wa shetani, alisema hata shetani anakuja kama malaika wa nuru. Unataka kuolewa, atakuja kama kijana mtanashati. Wanaita mtanashati eh? Ni mtanashati ama mtanashati? Mtanashati. Shati limefanyaje? No problem, hallelujah. Atakuja kama kijana muungwana, anatabasamu tu. Wewe omba tu chochote atakupa, haujui kaka, utajua. Hitaji uwepo wa Mungu kuokoe. Uwepo wa Mungu kuponye. Usiwahi dhani ya kwamba kijana ambaye atazamisha hatima yako ataonekana usoni. Mbona ataonekana kama mme ambaye utamtumaini, lakini unazama bila kujua. Usiwahi dhani ya kwamba dada ambaye atazamisha hatima yako ataonekana kwenye uso. Ni mtego ambao umenaswa vizuri. Unahitaji uwepo wa Mungu kuokoe na kukuponya. Namba 3. Twende haraka kidogo, muda umesonga hapa. Unahitaji uwepo wa Mungu ukupe raha. Kwa Biblia ya Kiingereza anasema to give you rest. Akupe raha. Mpendwa, kuna raha inayotoka kwa vitu, lakini kuna raha inayotoka kwa Bwana. Raha inayotoka kwa Bwana inakuja na utulivu. Do you know kwa nini unachanganyikiwa? Kitu kilikwambia nikisoma na nipate degree nitakuwa na furaha. Ukapata degree ya kwanza, hata kazi hauna. Hela sasa ndio usiseme, zilihama kabisa. Ni kana kwamba ulipoenda chuo hela zilikuwa na kikao zisiwahi kuja karibu na wewe, zimehama. Kitu kikakwambia nikichukua degree ya pili niwe na masters nitakuwa vizuri. Ukapambana ukapata degree ya pili. Hapo ndio watu walikuogopa kabisa, hawataki hata kuhusiana na wewe. Kitu kikakwambia hapa nimejua njia, nikioa tu, nikipata mke tu, mimi naona kama nitafurahi sana. Ukapata dada fulani, rusi ikafanywa, kila kitu. Umegundua ya kwamba ulijipiga kitanzi, hakukaliki nyumbani, hakukaliki kabisa, afadhali hata ulivyokuwa peke yako. Kitu ikakwambia nikianzisha kazi yangu mwenyewe, hizi za kuajiriwa sitakuwa vizuri, acha nianzishe. Umeanzisha kazi yako mwenyewe, wewe na TRA marafiki hawaruhusu ulale. Yaani ndani ya miezi 6, halo, mafao ya serikali ukiwaona unazimia mwenyewe tu. Haka afadhali hata ningekaa bila kazi. Kitu ikakwambia nikipata gari nipige tinted, watu hawataniona. Umechukua gari, gari halitembei. Yaani ukitoka hapo ufike Buhongwa, mshukuru Mungu, limeshavunja beri. Ukitoka Buhongwa kitambo utafika Shinyanga, ndugu yangu, limemwaga mafuta yote. Yaani shida, afadhali hata ningeenda na Isamilo. Unaona? Hizi zote ni kwa sababu unatafuta raha. So kitu kimekwambia sasa kama imekataa, kwa nini usipige pombe kidogo utulize mawazo? Ukasema acha nipige pombe. Umepiga pombe siku ya kwanza, kesho ulimi, yani hata hutaki kusikia hata harufu ya kitu. Una hangover mbaya. Yaani unashangaa ni nini ninachotafuta? Kaka, kuna kitu ambacho kimekosekana. Uwepo wa Mungu unakupa raha. Gives you rest. Unaweza usiwe na hela lakini uko sawa moyoni. Unaweza usiwe na kazi lakini uko sawa moyoni. Inakupa kautulivu fulani ndugu yangu.
Hujafika, lakini uwepo wa Bwana unakuambia subiri, utafika tu. Subiri, utafika tu. So maisha yako yana utulivu fulani. Kazi yako ina utulivu fulani. Kwenye ndoa kuna utulivu fulani. Haupatikani kwa vitu. Uwepo wa Bwana unakupa raha. Kidogo ulichonacho kinatosha ukiunganisha Mungu nacho. Kidogo unachopata kama mshahara kinakutosha iwapo utaruhusu Mungu nacho. Kitabu cha Kutoka 33. Kutoka 33 mstari wa 14. Angalia hii. Hii ndio tunachopata kwenye uwepo wake, kinachotibua uungu wetu. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Hii wanayesema raha jipatie mwenyewe, jaribu kujipatia mwenyewe. Jaribu. Huku kwetu hatujipatiangi raha wenyewe, raha tunapewa. So hii ya kwamba baba raha jipatie mwenyewe. Najua wanaoongea hivi ni Waswahili, unajua. Nenda waulize wanachopitia. Raha hatujipatii huku wenyewe, raha tunapewa. Uso wangu utakwenda na wewe, nami nitakupa raha. Unajua maana ya raha? Anakuondolea mizigo, anakuondolea kung'ang'ana kwingi. At least kuwe na utulivu wa akili, kuwe na utulivu wa moyo. Acha kuwaza sana, utapasuka. Acha kukaa unahangaika, unawaza nitapataje mali. Itakuja tu, ni hatua kwa hatua. It's a process. Lakini kabla hujafikia hiyo hatua, ruhusu uwepo wake ukupe raha. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 29. Yesu anaiongelea. Anasema njoo, njoo niwape raha. Nataka niwatulize. Una wasiwasi kabisa, unawaza na kuwaza. Kuna mtu katika ibada hii unafikiri ananiona. Jamaa anaangalia, anaona vitu vya ajabu hapa. Kwa sababu humu ndani mwenye nyumba anataka kodi. Jamaa anawaza, nikitoka hapa niuze nini sasa? Niuze nini? Shamba ama niuze nini? Shamba sasa ndugu yangu wa Shinyanga atanikubali tuuze shamba. Mawazo haya yanafanya mtu anagongwa na gari sasa. Jamaa linatembea kwa njia linaongea lenyewe tu. Mahesabu. Yaani manaka anasema nikichukua kiwanja cha na niongeze cha huku. Ndio sababu wao mara mingi wanaongea peke yao kwa njia pastor hawatoangi sauti. Hawatoi sauti. Anatembea mwenyewe tu, hana raha. Anatembea tu. Anasema nimechanganyikiwa, hesabu imenipotea. Haleluya. Leo hii mzigo huu unatoka kwako katika jina la Yesu. Njoo kwake, uwepo wake unakupa raha. Anasema hapa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nitawasaidia maisha yenu yawe nyepesi. And then anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Nira yake ni nini? Nipatieni muda wenu. Give me your time. Kubali kuaibika na mimi, ukae mbele zangu. Ndio sababu anakuambia jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unatafuta nini kaka? Raha huwezi ipata kwa pombe, tulikunywa kuzidi wewe, hatukuipata. Raha utaipata kwa wanawake, unafuata huyu na huyu, utakufa. Tulijaribu, haikufika huko. Raha iko kwa huyu ndugu, huyu jamaa, huyu mwana wa Calvary, huyu Mungu wa Calvary ndiye ana raha yako. Ruhusu aende na wewe, mpatie muda wako, and then utaona maisha yako yana uwepesi. Adui mara mingi ndio sababu wanaitwa Bwana nina pressure. Unajua pressure ni nini? Adui huwa anapuliza upepo fulani kwenye balloon, alafu anaiweka mbele yako. Wewe ukiiona hujui ni balloon, unadhani ni mlima Kilimanjaro. Anasema nionyeshe vile utapita. Imesimama mbele yako. Alafu unajua ikiwa ni balloon, ukienda huku inaenda huku. Ukienda huku inaenda huku, alafu inajaribu kukaa kama inakuangukia, alafu inaenda mbele. Unakwama ghafla. Ukishakuja kwake, anachukua upanga wa Roho ambaye ni neno la Mungu, kumbe kilikuwa kitu kidogo hivi, na unapita. Pressure imeondoka. Ndio siri iliyo katika uwepo wa Bwana. Anakusaidia kutatua haya mambo nyeti ambayo yanakusumbua. Namba 5. Is it number 4? Kwa nini nahitaji uwepo wa Bwana? Uwepo wa Bwana utakupa matokeo na kukua. It will give you growth and results. Unahitaji uwepo wa Bwana ili akupe matokeo na kukua.
Acha kufanya kazi za hasara mara kwa mara. Acha kujishughulisha na vitu ambavyo havina faida kila saa. Uwepo wa Mungu kazi yake ni kuhakikisha una matokeo. Anakupatia influence. Unafika mahala kuna kitu cha kuonyesha. Nitakupa andiko hapa, kitabu cha Hosea 14 mstari wa 5 hadi 6. He gives you growth. Utaona biashara yako inapanuka. Huwezi ukawa na uwepo wa Bwana na ukadumaa. So kama unahitaji matokeo, kama unahitaji kukua hata kiroho, jikite katika uwepo wa Bwana. Angalia hili andiko. Nitakuwa kama umande kwa Israeli, atakaa juu yao. Anasema nitawaatamia. Huyu ni Mungu anaongea. Anasema nitakuwa kama umande kwa Israeli, naye atachanua maua kama nyinyoro, atachanua. He will grow. Huwezi ukawa na uwepo wa Bwana na ukabaki chini hivi. Mtaji mdogo unaanza kuona unakwenda, huduma ndogo unaona inakwenda, kiwango chako kinakwenda, mwaka unavyokwenda ndivyo na wewe unakwenda. And then anasema na kuieneza mizizi yake kama Lebanoni. Huwezi ukawa na uwepo wa Bwana na ukasinyaa, lazima utaenea. Anasema matawi yake yatatandaa na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mzeituni, na harufu yake. Hii ni influence. Yaani watu wataanza kusikia habari zako. Jina lako linaweza kujulikana hata kuliko sura yako. Wanakujua kutoka mbali. Amekupa influence. Harufu yake kama Lebanoni. Kwa njia ipi? Nitakuwa juu yake kama umande. Watu wa Mungu, Bishop Oyedepo aliandika kitabu kimoja kinaitwa All You Need for All Your Needs to Be Met. Akasema ya kwamba wanadamu wengi hawajui wanachokihitaji. Mimi nahisi unachokihitaji sana, unahitaji uwepo wa Mungu. Yaani hii yote ambao watu wanakuzungusha tu wanakuambia najua tatizo lako, najua shida zako. Mimi nataka nikwambie kwa ujasiri, najua shida yako. Shida yako ni hii, kupungukiwa kwa uwepo wa Mungu. Pata uwepo wa Mungu na hautakuwa mradi kwa mtu. Acha kuishi maisha ya kuwa mradi kwa wachungaji. You a project ambao wanatoa kwako kila saa. Unaweza fika mahala wewe ni mradi wa Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu utakusaidia kukua. Acha nikupe la mwisho hapa. Namba 5. Kwa nini nahitaji uwepo wa Mungu, pastor? Unahitaji uwepo wa Mungu ili akupe urahisi, to soften things for you. Hey, Mungu anataka akupe urahisi kaka. Sio kila mtu anang'ang'ana, sio kila mtu anapambana. Tunaishi wanadamu wawili katika dunia hii, Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Adamu wa kwanza yuko chini ya laana, anang'ang'ana ndio akule, anang'ang'ana ndio avae, anang'ang'ana ndio asomeshe watoto. Adamu wa pili ni Kristo. Anasema neema na amani vilikuja na Kristo. Hawa wanaoishi katika Adamu wa pili hatung'ang'ani, hatuhangaiki. Uwepo wa Mungu unauhitaji ili urahisishe mambo kwa ajili yako. Mungu anataka akupe ushindi mwepesi, ushinde bila silaha, ushinde bila mihangaiko mingi. Unafanya kidogo naye anafanya sehemu kubwa. Angalia hili andiko likusaidia, Zaburi 97 nadhani. Angalia hili andiko. He wants to soften things for you. Zaburi 97 mstari wa 5. Mungu anataka akaweze kufanya mambo yako yawe mepesi. Mbona unakaa ni kama umebebana vitu vingi sana? Wacha kujizeesha bure. Fika mahali una miaka 50 lakini watu wanakuona kama kijana mdogo. Kwa sababu gani? Wewe sio wa kung'ang'ana sana. Toka katika ulingo wa vita kila saa. Mungu wako alikuambia hivi vita sio vya kwako, hivi vita ni vya kwangu. Niachie nikupiganie. Uwepo wa Mungu unarahisisha mambo kwa ajili yako. Unaona hii? Milima iliyeyuka kama mta mbele za Bwana. Kwa nini yeyuke kama mta? Mta ni mwepesi, ni rahisi kuondoa. Anasema mbele za Bwana wa dunia yote, anataka kuyeyushie milima. To melt mountains. Milima ni nini? Vitu vigumu, mambo mazito ambayo hukujua. Ushawahi pitia hali fulani, una kitu kigumu juu utakitatuaje? And then kwa urahisi tu Mungu amekupa jibu. Mungu ayeyushe mlima wako katika jina la Yesu. Usidhani ya kwamba Mungu ataruhusu tu vitu soft vije kwako.
Vitu tu hivi hivi. Ataruhusu vitu vizito ili uihusishe uwepo wake. Uhusishe uwepo wake. Mungu anataka ufike mahala ukae kama contractor wa Kichina. Hawaogopangi miamba kwa sababu wana baruti za kubomoa. Mkandarasi atakaye kuhangaisha ni ukichukua hawa wa kwetu, ndio atakwambia hii barabara ipite huku iende kule. Lakini Mchina atakwambia wewe ongeza tu hela, huu mwamba utapasuka. Wanalidawa fulani wanaweka, unapata mwamba umeyeyuka. And then wanapitisha kifusi. Wa kwetu tutaweza? So acha kuishi kikontrakta wa hapa hapa, twende juu. Uwepo wa Mungu unayeyusha mambo na kuombea uyeyusha hali ulio nayo katika jina la Yesu. Sijajua ni nini ambacho kimekuingia ndugu yangu. Unatembea mwenyewe barabarani unaona kama umekataliwa. Hujakataliwa. Huna muda na Mungu. Na yeye anasema usipokuwa na muda na mimi, siwezi nikawa na muda na wewe. Alisema ukiaibika na mimi, nitaaibika na wewe mbele za Baba. So muda wako huu ambao unafuata watu, muda wako huu ambao unapambana na vitu, hebu tenga kipande cha muda wako, mpatie Mungu. Sikiliza watu wa Mungu, nimalize hili somo, ni ndefu, sikutegemea kulimalizia hapa. Mtumishi mmoja wa Mungu alinena hili neno, sitawahi lisahau. Kwa Kiingereza alisema, it is not a matter of how much you give to God, it is a matter of how much of you that God has. Haijalishi unachompa Mungu, cha maana ni kiasi gani cha wewe ambacho Mungu anacho. Ni kiasi gani cha wewe. It's how much of you that God has. So kama umempatia Mungu dakika 20 kawa, tembea kwa baraka za dakika 20. Kama umempa Mungu lisaa, tembea kwa baraka za lisaa. Kama hujampa Mungu muda wowote, tembea kwa baraka za bila kitu. Ni wewe tu. Mungu huyu anatuweka kwa mizani. Alisema Ana aliongea akasema, msiongee kwa majivuno. Mungu wetu ni Mungu wa matendo, na kwake yeye imani inapimwa kwa mizani. Anakupima na muda wako. Mungu hakupimi na sadaka yako. Mungu hakupimi na hizi shughuli nyingi. Mungu anakupima na muda ambao umempa yeye. Nataka nimalize na hili andiko, kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 13. Ona matamanio ya Yesu, ona malengo yake. Ndugu yangu na dada yangu, hauna shida kubwa unavyodhani. Shida yako ingekuwa kubwa sana, hebu tujaribu kuilinganisha na ya Yabes ambaye amezaliwa kwa uchungu mpaka wamempa jina Yabes, bitterness. Mtoto amezaliwa kwa shida. Marko sura ya 3 mstari wa 13, alafu tutaenda mpaka 14. Hebu linganisha na Yabes, linganisha na baba zako wote. Abrahamu ameitwa na miaka 70, yuko kwa nyumba ya baba yake, mke wake ni tasa, hana chochote, lakini angalia chenye Mungu alimfanyia. Yusufu ameitwa na yuko kwenye nchi ya utumwa, uwepo wa Mungu ukamtoa. Acha kukata tamaa hapa. Acha kukaa ni kana kwamba hakuna wa kukusa. Wengi wetu nao tuona hapa, watu tuliotegemea watusaidie hawakutusaidia. But yupo Mungu ambaye ukimpa muda wako ni lazima atakusaidia ndugu. Angalia hili andiko, ndio malengo ya Mungu. Akapanda mlimani, akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea. Mungu alikuita, hakukuita ili uwe mshirika wa kanisa, hakukuita ili ujitambulishe na dhehebu, hakukuita ili uwe Bennett na mchungaji. Angalia kusudi lake la kukuita. Biblia inasema akawaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye. Cha kwanza anataka kuwa na wewe. Mungu hatafuti washirika, Mungu anatafuta ushirika. God is not looking for members, God is looking for fellowship. Kilichomsukuma amtoe mwanaye wa kipekee ni upweke. Alikaa na mwanaye pekee, akasema nikipata watu ambao wanaweza zingira enzi yangu, waniimbie, waseme na mimi, wanishirikishe, nitafurahi. Lengo la Mungu lilikuwa ni kukupata ili uwe na ushirika. Unaona hapa, wapate kuwa pamoja naye na kwamba awatume. Kutumwa inakuja baada ya wewe kuwa naye. Unatakikana udhamini sana kuwa na Mungu badala ya kudhamini sana kutumikia Mungu. Serving God comes after being with God.
Lazima utofautishe kutembea au kumfanyia Mungu na kutembea na Mungu. Working for God is not superior to walking with God. Nenda leo hii, badilisha mfumo wako. Una muda gani na Mungu? Mama, angalia ratiba yako. Sikuhukumu. Au kaka, angalia ratiba yako. Ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza ni taarifa ya habari, kitu cha pili ni breakfast, kitu cha tatu ni gari lako, kitu cha nne ni ofisi, and then ofisi, shughuli za ofisi, shughuli za ofisi, shughuli za ofisi. Jioni ukirudi ni mechi, Arsenal, umepita pale kwa Arsenal, Yanga na Simba. Wewe mwenyewe unajua unaye support, mimi na support Mbao. Sina shida na wewe. Sina wala sina tatizo na wewe. Mimi nilichagua kusupport Mbao. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe unajua umepita kwenye mechi, baada ya mechi marafiki, baada ya marafiki kulala, kesho, kesho kutu. Muda wa Mungu uko wapi? Na sasa angalia matatizo yako. Nikikuuliza leo hii utasema kwamba mimi nahisi nyota yangu imeibiwa. Nani kaiba nyota yako? Kama sio wewe mwenyewe umechukua nyota yako ukaiweka kwa mfuko. Nikikuuliza leo hii utasema kwamba yani siku hizi wachungaji wa siku hizi ovyo. Tunahitaji nabii jembe ambaye anaweza kukueleza matatizo yako. Hata kama ni nabii jembe, jembe linahitaji kulima. Wewe uko tayari ulimwe? You see, yani kuna vitu ambavyo unafanya Mungu anaona ni upuzi huu. Kwa nini usijenge muda wako na Mungu? Fika kiwango ibada isiwe ni mahali pa wewe kupewa baraka. Ibada iwe ni mahali pa kutibua, inatibua baraka. Yaani baraka unayo, lakini unakuja kutibuliwa tu. Unakuja kuchochewa tu. Saa nyingine mchungaji akiongea unasema, hey, hiki kitu nimekisoma asubuhi. Hiki kitu Mungu kasema nami. Hii itakusaidia brother. Maisha yako haya. Tutakuwa tunakuona sura tu kule, lakini wewe sio mradi kwa mkono wa watumishi. Tutakuwa tukikuona ofisini, tunakuona tu umekuja kurudisha shukrani. Pastor, nimeleta shukrani zangu. Lakini wewe sio mtu ambaye ukija yani una matatizo zaidi. Hapana. Huu ndio ujumbe wako leo hii.